Nimekwambia tunatembea na kichwa cha somo ambalo limekaa kimaombi ambacho kinasema omba neema ya Mungu ikusaidie pale ulipokwama. Ninaposema pale ulipokwama, kuna jambo ambalo umejitahidi kupambana, umejitahidi upate mpenyo, umejitahidi upate nuru katika lile jambo, lakini haijawezekana. Kuna jambo umetamani kulifanya kwa uwezo wako limeshindikana. Kuna mahali umetamani kwenda ufike, lakini imeshindikana. Kuna jambo ambalo kwa elimu yako haliwezekani. Kuna jambo ambalo kwa uzoefu wa utendaji wako haliwezekani. Kuna jambo ambalo kwa maombi na nguvu ya kimaombi yako haiwezekani. Kuna jambo ambalo kwa ufahamu wako wa neno la Mungu haitoshi kulipata. Bwana Yesu apewe sifa. So unakuwa umekwama katika lile jambo. Sasa unapojikuta umekwama katika lile jambo masiku na masiku, miezi na miezi, miaka na miaka, mambo hayabadiliki. Umeomba kwa namna zote, mambo hayabadiliki. Umefunga, mambo hayabadiliki. Umetoa na sadaka, mambo hayabadiliki. Ukaenda ukaombewa na wachungaji, mambo hayabadiliki. Ukapakwa na mafuta, ukatumia na maji, mambo hayabadiliki. Unapofika mahali namna hiyo, kinachotakiwa sasa ni ombi moja tu. Mwambie Mungu, kwa neema yako unisaidie niweze kutoka hapa nilipokwama, niweze kupata hichi ambacho nakihitaji. Sio kwa nguvu zangu, sio kwa elimu yangu tena, sio kwa sababu najua kuomba, sio kwa sababu nimefunga, sio kwa sababu ninaomba vizuri, sio kwa sababu najua neno, lakini kwa sababu ya neema yako unitoe mahala hapa. Kwa neema yako unishindie vita vyangu. Kwa neema yako unipe haja ya moyo wangu. Haleluya, haleluya. Biblia inasema malaika akamtembelea Mariam akamwambia, umejaa neema, tena utapata kumzaa mtoto ambaye ataukomboa ulimwengu, ambaye ataitwa Yesu. Mariam akamwambia malaika, haujaelewa, kuna kitu hujajua. Jambo hili haliwezekani kwa sababu mimi simjui mume. Sayansi inakataa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Inawezekana kuna ugonjwa unakutesa na sayansi imekataa, inasema hili haiwezekani. Kwa stage ya huu ugonjwa ulipofika haiwezekani. Kwa madawa ya kitaalamu, vipimo vya kitaalamu, kwa ujuzi na ubobezi wa sekta ya afya, hakuna namna ambavyo unaweza kuchomoka katika hili tatizo. Sayansi imekataa. Nataka nikwambie, ukiwa katika hali kama hiyo, mwambie Mungu, kwa neema yako, sio kwa sayansi. Kwa neema yako, sio kwa ujuzi wa madaktari. Kwa neema yako, sio kwa sababu natumia dawa za kisasa. Kwa neema yako, sio kwa sababu nimekwenda kwenye ile hospitali ya viwango vya juu, bali kwa neema yako unirejeshee afya yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mambo ambayo kwa taaluma uliyosomea inaonekana kabisa wazi haiwezekani. Kitaaluma haiwezekani. Lakini nataka nikwambie, katika mambo ambayo yameshindikana, katika mambo ambayo taaluma yako imesema haiwezekani, wewe ita neema ya Bwana ikusaidie. Kwa maana neema ni zaidi ya taaluma. Neema ni zaidi ya maombi unayoomba. Neema ni zaidi ya sadaka ulizowahi kutoa. Neema ni zaidi ya vyote. Kora mayantarabaseke. Riba yantarabaseke. Kora mayantarabashanta. Riba yantorabaseke. Malaika akamwambia Mariamu, kwa sababu umejaa neema, kitakachotokea ni kwamba Roho wa Bwana atakufunika kama uvuri, na kwa sababu ya ule uvuri ambao wa Roho wa Bwana atakaokufunika, utazaa kitu kilichokuwa kitakatifu. Nataka nikwambie, ukiita neema ya Bwana, sio tu utapata neema, lakini pia utafunikwa na uvuri wa Roho Mtakatifu. Na ule uvuri wa Roho Mtakatifu utakapokufunika, kuna vitu ambavyo mwaka jana vilishindikana, kuna vitu ambavyo mwaka jana ulishindwa kuvifanya, kuna vitu ambavyo ulizuiwa usiweze kuvipata, kuna vitu ambavyo walikwambia haiwezekani kwako, kuna watu ambao walikukimbia wakasema haufai tena, kuna mambo ambayo ulijaribu lakini haukuweza, lakini kwa sababu ya ule uvuri uliokuja baada ya neema ya Bwana kukufunika, ule uvuri utasababisha mambo yawezekane. Mayantarabashanterabaseke Konti rima yanta raba shande ramasaya. Riba yanto raba sikata raba seke. Yente rebo shanta. Sikiliza nikwambie, wakati mwingine umekuwa unaomba maombi ya vita, unapambana na uchawi wa kwenu, unapambana na uchawi wa mahala unapoishi, unapambana na watu wanaokupiga vita, lakini maombi yako hayajazaa chochote. Zaidi ndio umekuwa ukiteswa na yale majini mahaba, zaidi ndio umekuwa ukiteswa na yale majini ambayo yanaharibu biashara, ndio maana umeteswa na kila maroho ambayo yanavuruga ndoa, ndio maana umeteswa na maroho ya kila mahala ya magonjwa. Lakini neno la Bwana linaniambia kwa sababu ya neema iliyokuwa juu ya Mariamu na kwa sababu ya ule uvuli uliokuja uliofuata ile neema ambayo ilikuwa nayo Mariamu, Mariamu akaelewa ya kwamba kuna kitu kimetokea kwenye maisha yangu, ya kwamba kuna wakuu ambao walikuwa wanakaa kwenye viti wameangushwa wale wakuu, na mimi mnyonge ambaye nilikuwa sina nguvu nimeenda kukalia kile kiti. Kala mayanto rabaseke. Sikiliza nikwambie, neema ya Mungu inapokufunika inaleta nguvu, inaleta mkono wa Bwana, unaenda kuwaangusha watu wenye nguvu kukuzidi. Kwa hiyo mahala ulipokwama kuna watu wanakuzuia, kuna watu wanakupiga vita, ndio maana umekwama. Kuna uchawi, kuna uganga, kuna makafara yalifanyika, ndio maana umekwama. Lakini kuna vitu vifungo vimekufunga, ndio maana umekwama. Lakini najua neno moja ya kwamba ukiita neema ya Mungu, neema ya Mungu ikija ikakufunika, mkono wa Bwana wenye nguvu unakwenda mahala ambako yule adui yupo, unamwangusha kutoka kwenye kiti chake cha enzi, unamwangusha kutoka kwenye kile kiti cha madhabahu ya giza, unamwangusha kutoka kwenye kile kiti cha uchawi, unamwangusha kutoka mahala pale anapofanya makafara yake, unaangusha hayo mapepo yalikuwa yanakupiga vita, unaangusha chochote ambacho kilikuwa kinakuzuia, unabomoa malango yalikuwa yamefungwa ili wewe uingie na kuishi baraka halisi katika jina la Yesu. Korabayantarabase yenterebo shantaraba andere mosaya anderebo shintarababa. Kuanzia ule mstari wa 46 Mariamu anamshangilia Bwana, anasema, Mariamu akasema, moyo wangu unamwadhimisha Bwana na roho yangu inamfurahia Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa ameutazama unyonge wa mjakazi wake. Na kwa maana tazama, tokea sasa vizazi vyote wataniita mbarikiwa. Kabla ya neema alikuwa anaonekana wa kawaida, alikuwa hana baraka. Baada ya neema, Biblia inasema, Mariam mwenyewe anasema kuanzia sasa vizazi wataniita mbarikiwa. Vizazi vyote, sio baadhi ya vizazi. Maana kuna baraka nyingine ukipokea, kuna mahara unaonekana una baraka, lakini kuna mahara ukienda unaonekana bado hauna kitu chochote. Lakini ikija neema, sio tu baraka, neema ikija juu yako, kila baraka utakayoipokea na kila mahara utakapokwenda, watu wanaona ile baraka, wanaona kile kibali, wanaona ile neema, wanaona ule utukufu, wanaona ile kwamba wewe ni mtu sahihi unayefaa. Neema. Mayanto raba shinta raba seke. Kora bayanto raba shande raba seke terebo. Rika yanta raba shanta raba. Ule mstari wa 51 akasema, amefanya nguvu kwa mkono wake, amewatawanya walio na kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Manake Mungu mwenyewe akishakupa neema, yeye mwenyewe anakuja na mkono wenye nguvu, anaangalia kitu gani kinasababisha usiwe na amani, kitu gani kinasababisha ndoa yako ifarakane, kitu gani kinasababisha magonjwa kwenye afya yako, kitu gani kinasababisha huduma yako isichipue, kitu gani kinasababisha biashara ifirisike. Anaenda kwa mkono wake, anatawanya wenye kiburi, wale watu wabaya wanaokupiga vita. Ita neema ya Bwana leo, ili Bwana ashuke na mkono wake aanze kuwatawanya, akukwamue, akutoe mahala ulipokwama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 52 anasema, amewaangusha wakuu katika viti vyao vya enzi na wanyonge amewakweza. Maanake wakuu wameanguka ili wewe upate nafasi. Kuna mahala upati nafasi kwa sababu kuna watu wana elimu zaidi yako wewe. Kwa hiyo ukipeleka CV yako unaonekana bado hujafit vigezo ambavyo wanavihitaji, hauna experience kama ya wale wengine. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kuna mahala ukipeleka biashara yako inaonekana haina hadhi kwa sababu kuna watu wana biashara nzuri zaidi ya kwako. Mayanta rabaseke. Lakini Mungu akikupa neema, wale ambao wanaonekana kuwa bora wanaangushwa, wanaonekana si kitu. Na wewe ambaye ulikuwa unaonekana si kitu, unapewa nafasi mahala ambako ulikuwa huwezi kupata nafasi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo nataka tumwambie Bwana, tumuite Bwana atupe neema itakayotusaidia Ama atusaidie kwa neema yake ili tutoke mahala ambako tulikwama, ili tuweze kufanikiwa mahala ambako tulikuwa hatufanikiwi, ili tuingie mahala ambako tulikuwa hatuwezi kuingia, ili kuondoa vifungo ambavyo vilikuwa vinatutesa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mstari wa 54 na 55 anasema hivi: amemsaidia Israeli mtumishi wake ili kukumbuka rehema zake, kama alivyowaapia baba zetu Ibrahim na uzao wake hata milele. Kwamba neema ikija inakuja pamoja na rehema. Mungu anakumbuka msamaha hata kama umekosea, hata kama ulimkwaza. Kwa sababu ya ile neema, Mungu anakuja, neema ikija inakuja na rehema. Kwa hiyo Mungu anakurehemu. Lakini pia neema ikija inamkumbusha Mungu kuhusu ahadi alizokuahidia ama alizoahidia vizazi vyako, wale waliokutangulia. Akikumbuka anakutendea sawa sawa na kile alichokuahidi. Haijalishi nani amezuia, haijalishi nani alikuwa katikati yake, haijalishi kuna dhambi ulianguka kwenye dhambi, kwa sababu kuna neema na kuna rehema na kuna nguvu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nataka twende sasa kwenye maombi. Simama pale ulipo. Nataka twende kwenye maombi, tukaite neema ya Mungu, tukaombe neema ya Mungu itusaidie kututoa tulipokwama, itusaidie kupata ushindi.